Ni baada ya kupata break fupi katika yale yote ambayo tulikuwa tukizungumzia katika soka la Tanzania bara, lakini leo nakuletea moja kati ya stori kubwa na ni kubwa kuliko kuhusiana na wale wazungu ambao inasadikika wameleta kufuru Yanga na kujenga uwanja. Habari kamili iko hivi, ikiwa ni tarehe 18 Oktoba ya mwaka 2019. Habari kubwa katika mitandao ya kijamii katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni kuhusiana na Yanga kuweza kujengewa uwanja. Lakini habari kamili iko vipi tukiachana porojo porojo ambazo zinazungumzwa na mtu mmoja mmoja? Habari kamili iliyokamilika ni kuhusiana na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla. Watanzania wengi tumeshazoea kupata habari kubwa kwa kushtukizwa ama kuwa surprised, lakini kuna kitu cha kushtua kinakuja Yanga kutoka kampuni moja ya Ulaya inayojihusisha na ishu za ujenzi. Ikielewana na Yanga, kuna bonge la surprise linakuja kwa mashabiki wote wa Yanga pamoja na mashabiki wa soka Tanzania bara. Huenda kikatokea kitu ambacho hakikuwahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Uchunguzi wa timu ya Sport Extra umebaini kwamba Yanga ina ofa ya kufuru mkononi kutoka kwa kampuni moja ya ujenzi ya Ulaya inayoitwa Pata Engineering. Utagharimu Tanzania shilingi trilioni 1 ama bilioni 147 na ushee sawa na dola milioni 500. Mmoja wa viongozi wa Yanga aliidokeza Sport Extra kwamba Septemba 23 walipokea barua kutoka kwa kampuni ya Pata Engineering ikiomba kuingia makubaliano na Yanga juu ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mazoezi pamoja na mechi pale Jangwani, katika uwanja wa Yanga ambao kwa sasa umekuwa ni uwanja wa kawaida baada ya kukosa maboresho na kutengenezwa kiufasaha. Lakini mbali na hivyo, kiongozi huyo amesema kwamba ujenzi huo wa kisasa utahusisha hosteli na hoteli inayoweza kulaza mamia ya watu, tena pamoja na maduka ya maana. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Sport Extra limeweza kudokeza moja kwa moja kwamba Pata Engineering, kampuni hiyo, wanataka uwanja huo wa Jangwani uweze kuingiza mashabiki takribani 65,000, na ikiwa 5,000 ni zaidi ya uwanja wa Taifa ambao ndio mkubwa na wa kisasa zaidi nchini Tanzania. Na hiyo kampuni ya ujenzi wanasema imesajiliwa Uingereza na inaonyesha ipo kwenye nchi nyingi za Ulaya, mpaka Afrika ipo Msumbiji na Eritrea, kilisema chanzo chetu ndani ya uongozi, huku akionyesha kwa umbali nakala ya barua, huku akigoma kuisoma kilichoandikwa ndani kwa madai ni siri kubwa ya sekretarieti mpaka watakapokubaliana. Aliendelea kwa kufunguka kwa kuzungumzia kwamba wao wanaomba kazi ya kufanya ujenzi wa kisasa pale Jangwani, watajenga uwanja mkubwa zaidi ya uwanja wa Taifa, hoteli ya maana, lakini yote hayo yatakuwa kwenye makubaliano maalum ya miaka 20. Wao wataendesha uwanja na kila kitu bila kusahau biashara, lakini kwa makubaliano maalum mpaka fedha yao iweze kurudi, wao watasimamia kila kitu, lakini pia klabu itanufaika na mapato pia ambayo yatakuwa yanaingia. Sisi tukishakubaliana nao na kuwapa kazi, ndio watakuja Tanzania kuweka sawa hayo mambo mengine ya mikataba na kampuni yao, kila kitu kitakuwa hapa hapa. Lakini kiongozi huyo ameongeza kuwa wazungu hao wamewapa masharti kwamba kama wameipenda ofa hiyo ya ujenzi mpaka Novemba 30 wawe wamethibitisha kwa maandishi, vinginevyo itakuwa imemalizika muda wake ofa hiyo. Lakini pia hakuna kiongozi yoyote wa juu wa Yanga aliyekuwa tayari kufafanua kuhusiana na ishu hiyo hapo jana, lakini Sport Extra imejilizisha kwamba bado wanatafakari kwa vile ni kitu kipya kinachohitaji umakini sana, lakini pia ni kwa sababu ni ishu ambayo itakuwa ni ya miaka mingi. Kama dili hiyo ya Yanga ikikamilika, inamaanisha kwamba klabu hiyo itaingia kwenye historia ya kuwa klabu ya kwanza kumiliki uwanja, hosteli pamoja na hoteli za kisasa zaidi barani Afrika, na hilo litakuwa ni moja kati ya shavu kubwa la mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wote wa soka Tanzania bara. Chanzo cha habari kilikuwa ni Global Publisher ambacho kimeweza kutugusia kuhusiana na moja kati ya habari kubwa katika siku ya leo ambayo ilikuwa inawahusu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka barani Afrika. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Shukrani sana, mimi sina la ziada, panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana kwa kuichagua Zaleo TV.